Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Endelea na utaratibu na mwenendo wake kama walivyoahidi wananchi wa kuokota. Leo siku ya leo ni siku yake Diarra ya kuokota mara baada ya kuonesha performance nzuri katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza alionyesha performance nzuri ni ule mchezo ambao waliwakutanisha kikosi cha FAR Rabat kutokea kule nchini Morocco. Alionyesha performance nzuri, lakini consistency ikaendelea. Clean sheet ya kwanza akachukua, lakini pia akaendelea kuonesha performance nzuri katika mchezo mwingine, mchezo dhidi ya JS Kabylie kutokea kule nchini Algeria. Na leo wananchi wanatimiza ahadi ambayo waliiweka ya kumuokotesha Djigui Diarra, na kama unavyoona wananchi wanaendelea kutia maokoto kwenye kikoba iko cha Djigui Diarra. Sio jambo jepesi. Huu ni upendo mkubwa ambao wamekuwa nao mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, na hiki ambacho wanakifanya ni kuonesha upendo, kitu ambacho kinaweza kikamfanya Djigui Diarra aendelee kusalia zaidi katika viunga vya Jangwani. Ubora mkubwa, consistency kwa misimu kadhaa, akionesha thamani kubwa na wananchi wanamlipa upendo. Hakuna zaidi ya hiko. Hiki ambacho anakifanya wananchi ni kuonesha upendo mkubwa ambao wako nao. Djigui Diarra leo anakwenda kula kuku. Anakwenda kula kuku mara baada ya kuokoteshwa na wananchi. Wananchi wanamuokotesha, wanaendelea kumuokotesha Diarra, wanamuokotesha kama mnavyoona Djigui Diarra anaendelea kuokota kwa kiasi kikubwa. Djigui Diarra sio poa, na wananchi wamepania kwelikweli. Wananchi wamepania kwelikweli kumuokotesha Diarra. Leo hawataki masiara, na wanachokifanya ni kuonesha namna gani ambavyo Djigui Diarra watu wanatia hela, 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 watu wanatia hela. Hatari sana, watu wanamwaga pesa. Leo wameamua kumuokotesha Diarra. Leo wameamua kumuokotesha mashabiki wa Young Africans. Hii inaweza ikawa ni zaidi ya upendo kwa Djigui Diarra. Sio kitu rahisi kukifanya, lakini wananchi wanafanya, wananchi wanaonesha ukubwa wao, wananchi wanaendelea kumwaminisha Djigui Diarra kuwa kuchagua Young Africans hakukosea. Kama unavyowaona mashabiki wa Young Africans wanaendelea kuonesha upendo wao wa dhati kabisa, wanaendelea kuonesha upendo wao wa dhati kabisa. Hiki ambacho amekifanya Djigui Diarra sio kazi rahisi. Ambacho anakifanya Diarra sio kazi rahisi. Paka watoto wadogo wanamuokotesha Djigui Diarra. Paka watoto wadogo wanamuokotesha Djigui Diarra. Young Africans ni ya wote. Young Africans ni ya kubwa na watoto. Young Africans ni ya kila Mtanzania. Young Africans na ya kila mshabiki wa soka. Diarra sio kitoto. Diarra anachokifanya ni zaidi ya upendo. Wananchi wanafanya kufuru leo. Hiki ambacho anakifanya hakijawahi kutokea, ni historia imeandikwa. Hii ni historia mpya imeandikwa. Hiki ambacho anakifanya wananchi ni zaidi ya upendo, ni zaidi ya kile ambacho watu wengi walitegemea kukiona. Djigui Diarra anaendelea kukusanya maokoto. Huenda ukasema, unaweza ukasema mwezi Disemba kwa Diarra ni miongoni mwa miezi ambayo hatoisahau hiki ambacho wanakifanya wananchi leo. Na uhakika Djigui Diarra ataondoka na mamilioni ya pesa. Yes, ataondoka mamilioni ya pesa Djigui Diarra, sio kazi rahisi. Aha, pia namuona
Mtaa kwanza kulia unaingia nao, alafu ukiingia nao mtaa wa kwanza.
Diarra, ongeza miaka 10. Ongeza miaka 10 tena Yanga.
Hapa tumeishuhudia kwa macho yetu.
Wewe
Kutoka kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans.
Mashabiki wa Young Africans wanaendelea.
Mtaalamu wa mashairi yuko hapa.
Bwana Djigui tumemwokotesha ile paundi, unajua nilitunzwa nchini Cuba, lakini mimi nimekuja kumpa Djigui Diarra.
Ile sekeli kachanganyikiwa.
Djigui Diarra anazidi kupokea maua yake hapa katika uwanja wa KMC. Na picha imechorwa hapa na anaendelea kupata
Djigui Diarra anaendelea kuokota, anaendelea kuokota, anaendelea kuokota, anaendelea kuokota. Djigui Diarra anaendelea kuokota.
Kazi yako inaweza ikajibu muda wowote. Haya ni mapenzi na sio mahaba, ni zaidi ya upendo ambao upo kwenye uvungu wa moyo wanachama na mashabiki
Djigui Diarra kwenye ubora mkubwa, na hiki ambacho anakifanya ni matokeo ya kile ambacho amekuwa akikifanya mara zote. Djigui Diarra, Djigui Diarra, Djigui Diarra ameendelea kuokota, kuokota. Yes. Diarra kama kawaida anaendelea kuokota maokoto. Diarra anaendelea kuokota maokoto. Yes. Yeah. Picha. Yes. Djigui Diarra anakabidhiwa picha na shabiki wa Young Africans, shabiki ambaye amechora kwa mkono wake, picha ambayo imechorwa kwa mkono wake. Yes. Pia tunamuona pia miongoni mwa picha nzuri kabisa ya Mwalimu Yanga naye kaja na kibunda kikubwa anahesabu. Mwalimu Yanga. Yes, ya kwanza Mwalimu Yanga, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba, nane. Mwalimu Yanga amekuja kutoa na yeye kile ambacho kinastahili kutolewa. Mahela. Yes. Hii ni mikoba miwili ambayo Young Africans wame
Semaji unayafungaje mafuko?
Semaji ni mafurushi mawili. Semaji ni mafurushi mawili. Pia semaji tabeba hazina. Semaji
au ungeweka upande wa tumboni.
Mzigo ni mzito kweli kweli semaji. Semaji ni
Wenye hela waongei sana au? Wenye hela waongei sana au nini?
Mtu mwenye hela haongei sana jamani. Mtu haiwezekani aumize kichwa kutafuta hela, tena aumize kichwa kuongea. Mtu mwenye hela haongei sana. Naombeni ulinzi. Naombeni ulinzi. Haongei sana.
Mtu mwenye hela haongei sana. Huyo ni meneja habari
na mawasiliano.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.